Caicedo wanaomuongelea tayari yuko Jangwani. Cole Palmer wanaomuongelea tayari ashaanza safari ya kuja Tanzania kusaini kijani na njano. Sasa wewe unategemea nini hapa? Wewe Mavambo unamtegemea awape progress kwenye timu, wamempa thank you. Haya, angalia na yule mtoto wa wapi yule Valentin Nouma. Yaani katika watu wamenishangaza kweli kweli ni thank you ya yule kijana. Sasa umempa thank you Noma. Zimbwe amekupa thank you sababu Zimbwe ameipa Simba thank you. Sio Simba amempa Zimbwe thank you. Nikiangalia pia wamemtarget Msindo. Msindo tokea jana apokei simu. Mimi nilikuwa nawasiliana naye hapa asubuhi, akaniambia kaka, mimi sipokei simu, niko busy na timu ya taifa. Lakini najua kabisa zile calls wanazozipiga ni viongozi wa Simba. Lakini wamechelewa. Yanga tushambuku yule kijana.
Okay.
Yanga tumeshambuku yule kijana. Kwa hiyo Noma amepewa thank you, si ndio? Zimbwe amewapa thank you. Msindo simu wapokei. Sasa option iliyobaki waende kwa Luende au waende kwa Dickson Mwelo, au wakiona kama sio material yao waanze kumwambia kijana wao wa under 20 aanze kupasha ngao ya jamii na kuja, kwa sababu sioni tena fullback wa kueleweka sokoni. Au waje Yanga Afrika tuwape, tuna utajiri wa fullback. Kuna Kibwana Shomari pale, kuna Nixon Clement Kibabage, kuna kijana wetu wa under 20 ambaye kwa sasa hizi timu yao ilivyo anaweza kuanza kwenye kikosi chao.
Ukitazama ukaribu uliopo hivi sasa kuelekea ngao ya jamii na baadhi ya vimu ambavyo kwenye ngao ya jamii,
Sisi Yanga kwa Simba inavyoendelea haina taja ya kusajili. Yaani sasa hizi itabidi tuanze kwa wakati kuangalia Big Stars wana plan gani. Hasa sasa hizi Singida anashinda vita ya usajili dhidi ya Simba. Kuna mchezaji mchana huu nimeona kwa Fabrio mmoja wa Tanzania kasema deal done Singida. Sasa kama unashindwa kucompete na Yanga, usishindwe basi na Singida. Singida sasa hizi ana mbawa kubwa kwenye usajili kuliko Simba. Sasa wewe unavyoona hapo kwenye ngao ya jamii kuna nini? Na naambiwa mechi ya kwanza ya Aviola ngao ya jamii ni dhidi ya Singida. Singida hii yenye Gamondi, Singida hii yenye kina Jonathan Sowah, Singida hii yenye wachezaji lukuki wa Kitanzania. I say hawa majamaa naona wakienda kuteseka back to back miaka 8 miaka 9 hivi. Kwa sababu kuna mwaka fulani tutamwachia Azam. Singida naye kuna mwaka ambao tutamwachia na yeye aonje mema ya nchi. Hawa bwana bado tunao. Hawa bado tunao. Sio tu huyo Zimbwe kuondoka. Kuna thank you nyingine inakuja pale. Magma zitatoka. So anasema si kuna volcano kwenye timu yao. Kuna thank you inakuja, magma na lava utaziona.
Cheka sana Ahmed Ally.
Ah, nakwambia si alisema sijui ile Eli ni Eliza. Sasa ile Eli ni Eli magma Eli lava.
Yaani Ahmed Ally anapiga.
Sasa wewe Ahmed Ally kucheka kawaida yake. Ashamcheka Mbangula hapa tukaona namna alivyoadhibu. Ashamcheka hapa Mkude tukaona namna Mkude alivyomwataki mtandaoni. Kwa hiyo yule Ahmed Ally ndio muda wake wa kutamba. Na this time sasa hizi unaona anatamba kwa vituo. Kwenye swala la Zimbwe alikuwa anatamba kama atambi. Kwenye swala la usajili wa kiungo akatuambia Caicedo mara Kopama. Yaani msemaji hajui nini anataka. Na ukiacha Mo Dewji kuwa jipu Simba, kichawa kingine Simba ni Ahmed Ally. Kwanza ana gundu. Cha pili anaropo. Na saa hizi uzuri mashabiki wa Simba wameshaanza kumuona huyu kuna namna anatupeleka market.
Ashaoga maji ya bahari.
Ah, maji ya bahari jadi anaoga yeye. Makonde amezaliwa kwenye maji anaiona bahari. Mtwara ameshindwa kuoga huko akiwa kwao Mtwara, atakuja kuoga Simba Sponga. Kwanza yule ni mtumishi fulani ambaye anatumika ndani ya Simba. Yaani ukianza kutafuta maduka lazima uanze kwanza na Ahmed Ally. Sisi tunamwacha atambe. Sisi tunatamba mtandaoni, tukija uwanjani tunatamba. Tumemchukua Musa Bala Conte. Ametua Morogoro bahari jamia. Ametua SGR speed ni ile ile. Lakini balaa lake utaanza kuliona kwenye ngao ya jamii. Watu walisema priority ya mchezaji ni Simba. Tukawa tunawazumzum tu, priority si Simba. Ngoja tutaona nani mwenye kisu kikali atakula nyama. Yaani kwa sasa hizi Yanga ilipofikia, Engineer Hersi akimpigia simu mchezaji yoyote ambaye unaona ana quality za kucheza Yanga, awe Simba awe wapi, popote pale Afrika, sisi tunampata. Yaani yoyote yule tukiamua tunampata, na yoyote yule tukiamua abaki anabaki. Na itafika sehemu sasa engineer wa wachezaji wa Simba atawamaliza.
Kuna nyakati ndugu yangu Ujadu itafika sehemu kwenye hamasa za Yanga utamuona Mama Boko amevaa jezi ya kijani na njano. Kwa sasa wachezaji tushachoka kuanza kuchukua Simba. Tutaanza sasa kuchukua hawa chawa chawa wadogo wadogo, chukua GB unamleta Yanga Afrika, unachukua kina Mama Boko, si hela tunayo. Hakuna mchezaji yoyote ambaye haitaki Yanga. Na watu nimeona wanapotosha. Wanasema Yanga tumetumia nguvu kubwa kumpata Zimbwe. Huo ni uongo. Zimbwe amewapa thank you Simba kwa sababu moja kuu hii moja. Zimbwe mkataba ulioisha hajalipwa signing fee zake. Hiyo sio tu nakupa labda ya kubahatisha. Tafute meneja wake Zimbwe, na yeye siku akiamua kuchafuka kuongea, kwa sababu pale ametumia ile heshima kuwaaga. Zimbwe akianza kuongea mtaanza kujua madudu mengi yaliyokuwa ndani ya kikosi cha Simba. Zimbwe amewapa thank you Simba kwa sababu ameona haina haja ya kwenda kudiscuss mkataba mpya kama mkataba ulioisha signing fee sijalipwa. Na unapaswa kufahamu Zimbwe ndo ameipa thank you Simba na sio Simba wameamua kuachana na Zimbwe. Na hakuna timu yoyote hapa Tanzania, hakuna timu yoyote Afrika Mashariki, hakuna timu yoyote chini ya jangwa la Sahara Zimbwe aanze. Sasa wewe sema Zimbwe ni mzee, utakuja kumuona hapa kwenye ngao ya jamii ana age ndogo kuliko Clement Mzize. Yaani nakwambia hivi hivi, save hii. Wote mnaosema Zimbwe ni mzee, maji ya jioni, ametumika sana. Ngao ya jamii inayokuja, sijasema anachezea timu gani, atakupa energy kubwa kuliko energy ambayo unamdhania wewe. Huyu Zimbwe utasema ni mzee kama katikati anacheza na beki Chamu, beki mzito kuliko kilo za nyama. Utasema Zimbwe ni mzito acheze na mabeki wanatoa fyongo kama Chemaloni. Utasema Zimbwe ni mzee kama atakuwa ana kina Pacome wa kumrahisishia kazi. Utasema Zimbwe ni mzee kama atakuwa ana vijana wenzie wa Kitanzania kama kina Damaro wenye spidi kali kwenye timu. Zimbwe anakuja Yanga kucheza zile basics za football. Kuna muda apande, apige cross, mshambuliaji afunge, ashuke, afanye sliding tackling, azuie mpira, watu waanzishe mashambulizi. Sasa kama wewe unamtegemea Zimbwe ndo akabe, ndo awe kiongozi uwanjani, ndo awe mshambuliaji, ndo apige cross, kwa Zimbwe kwa iji yake utasema Zimbwe ni mzee. Anakuja timu ambayo sijui hiyo timu, lakini anakuja timu ambayo goalkeeper muda wote yuko makini, center back muda wote yuko makini, wote wawili. Anakuja full back mwenzie wa pembeni yuko makini. Sasa wewe Zimbwe utaacha kumuona mzee full back ambaye anapacha naye wa kulia maji ya jioni, full back akipanda hajui kurudi, anapiga cross hapa na Sudani. Kwa nini usiseme Zimbwe ni mzee? Naomba ni declare kwamba Zimbwe sio mzee, ila aina ya timu anayocheza Zimbwe ndo anaonekana ni mzee. Kwa hiyo hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, mnapaswa kulifahamu. Zimbwe mimi ninavyomuona anavyocheza, anavyo flow, namuona kama Alexander Arnold wa Real Madrid, kama sio Cubarsí wa FC Barcelona. Na Zimbwe huyu msimu unaoanza, Zimbwe huyu Mohamed Hussein, hey, hii save msimu unaokuja ligi kuu ya NBC, kama Zimbwe atacheza ligi kuu ya NBC, goli 10 plus naziona, kwa sababu ana akili ya goli. Hapo tu kwenye timu yake ambayo ametoka Ndondokela alikuwa anafunga magoli. Sasa anakuja kwenye timu ambayo ina viungo wanajua kulainisha. Anakuja kwenye timu ambayo hata wewe Jadu mwenyewe ukiinjectiwa kwenye timu unafunga. Sasa tegemea kumuona Zimbwe na goli 10 plus, assist nadhani kuanzia 11, kwa sababu nikiuangalia usajili fulani uliofanywa naogopa sana. Lakini ile swala la Zimbwe pia kuondoka Simba bila kuagwa watanishangaza. Unajua mimi mpaka leo mimi nashindwa kuunfollow Simba kwenye page yao. Mpaka leo mimi nasubiri thank you ya Chama sijaiona. Mpaka leo nimesubiri thank you ya Mkude sijaiona. At least ya Manula nimeiona. Nadhani sasa hizi nasubiri thank you ya Zimbwe Junior. Wasiishie kumpost kwenye vipeji vyao vya unaku unaku vya kusema sijui ni mchezaji legend, sijui maji ya jioni. Nasubiria thank you tatu ndo ni wa unfollow Simba, niwe busy na timu yangu. Sasa hizi bado niko nao busy. Kama hawatampa thank you Clatous Chota Chama, kama hawatampa thank you Jonas Mkude, mchezaji mwenye heshima kubwa kweli kweli, mchezaji ambaye amecheza dabi nyingi kuliko mchezaji yoyote, Niko nao. Kama hawatampa thank you Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, ku unfollow sasa. Mimi unajua Simba mpaka nime turn on post notification. Yaani Simba wakipost hata kama siko Instagram naambiwa bwana Mringo amepandisha kitu kwenye page ya Simba. Kaangalie. Kwa hiyo hizo thank you tatu nazisubiri kwa hamu kweli kweli. Hawa tuko nao. Hata mechi zinaweza zikafika 7-8, mpinzani anaweza akafungwa. Sasa hauna quality. Unasema vipi hiyo dabi kwamba haina mwenyewe? Dabi ina mwenyewe ambaye ni Yanga, dabi na fullback wa kujielewa ambao ni kina Shabalala, na kuna mchezaji kwenye ile timu alikula hela yetu. Laana inazidi kumtafuna tu. Sasa ataamua ile hela ya 2021 aideposit kwenye akaunti ya Yanga au aendelee kusubiri hizi dabi zifike Pacome aendelee kumbindua bindua kama chapati. Simtaji jina, lakini kuna mchezaji amekula hela yetu. Ili tumuachie airudishe hela kwenye akaunti ya Yanga au asubiri dabi za Kariakoo Pacome wanampindua pindua kama chapati.
Asante.
Asante sana.